Msalabani kwa ajili yangu. Asante kwa neno la majira ambalo umeliachilia kwa ajili yangu. Nami jioni ya leo niko mbele zako kukuomba kama vile ambavyo Danieli alipotambua majira yake akaingia katika kuomba. Kwa kupata ufahamu, Danieli aliamua kuomba, nami kwa kupata ufahamu juu ya majira na nyakati nimeamua kuomba, na siku ya leo ni siku ya nne. Yawezekana siku ya kwanza majibu yangu yaliachiliwa. Yawezekana siku ya kwanza yule malaika alitumwa kwangu, lakini huyo mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uyole, mkuu wa Mbeya alimshika, alimkamata, akamzuia asije kwangu. Jioni ya leo kwenye anga, chochote kilichoketi kwenye anga langu, anga la maisha yangu, Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, paza sauti yako, sema: Bwana Yesu, neno linasema wewe unapoingilia kati, unaruhusu kile kilicho changu kinifikie, nami ninaomba kile kilicho changu kinifikie leo hii, saa hii, dakika hii, kinifikie sasa hivi kwa jina la Yesu. Neno linasema wewe unapoingilia kati katika majira yangu, unaachilia malaika wakuja kunisaidia, nami ninawaita hao malaika waje sasa kunisaidia, hao malaika washuke sasa
Nakuhitaji Hero, nakuhitaji unijaze, nakuhitaji Ero, nakuhitaji unijaze, nakuhitaji Ero, nakuhitaji unijaze, nakuhitaji,
Tena leo ikiwa ni siku yetu ya nne, Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza, Baba ninakushangilia, Baba ninakuinua kwa sababu wewe ni peke yako. Karibu mahali hapa, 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 katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tujaze na nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi ninajikabidhi mbele zako, unipe ile neema e Bwana, kunena kile ambacho Bwana umekusudia, kusema kile ambacho Bwana umekusudia jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuhudumie Bwana, utupe hatua nyingine katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Naomba ukae. Barikiwe sana Praise. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tusogee mbele, tujaze viti vya mbele hapa. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Jina usiku patakatifu tunakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa, inuliwa.
Nafasi siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya tano ya semina ambayo Mungu ametupa ya kuwepo mahali hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambayo Mungu amekuleta. Na mwamini Mungu kuna kitu anafanya kwa ajili yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini nimshukuru mtumishi wa Mungu Jovin, asante sana. Najua ratiba yako ilikuwa imebana sana kwa namna ulivyonieleza. Hata hivyo bado naona Mungu amekupa neema. Karibu sana, karibu sana, asante sana. Lakini tembelewa na mtumishi wa Mungu dada Agnes Kiruswa, naomba pungie mikono watumishi wa Mungu. Amen, amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa ambacho tumeanza kujifunza toka siku ya kwanza kinasema kuombea majira na nyakati, kuombea majira na nyakati, kuombea majira na nyakati, ili yaliyokusudiwa na Mungu kwa ajili yako, ili yaliyokusudiwa na Mungu kwa ajili yako yatimie sawa sawa na yalivyoratibiwa. Kuombea majira na nyakati, kuombea majira na nyakati, ili yaliyokusudiwa na Mungu kwa ajili yako yatimie sawa sawa na yalivyoratibiwa na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na milango ambayo tumepewa vitabu viwili vya kusimamia. Kitabu cha kwanza ni kile kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 3, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Na kile kitabu cha Danieli mlango ule wa 2 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 22. Mstari wa 21 mpaka wa 22. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa mahali niliposoma unakuta kuna nyakati mbili zinaenda zote kwa wakati mmoja. Ukiona mtu kuna wakati wa kucheka, ujue kuna wakati wa kulia. Kabisa kabisa. Ukiona kuna wakati wa kuzaliwa, ujue kuna wakati wa kufa. Wala huhitaji kuogopa, lakini ujue hizo nyakati zipo. Kama mtu amezaliwa, ujue kuna wakati atakufa. Nyakati zinaenda mbili mbili. Biblia inasema kuna wakati wa kulaluliwa, lakini pia kuna wakati wa kushonwa. Kwa hiyo kuna wakati wa kupita kwenye mazingira ambayo moyo wako unaweza ukalaluliwa, moyo wako unaweza ukaumizwa, moyo wako unaweza ukasambaratishwa, lakini usisahau kuna wakati wa kushonwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wa kulaluliwa, wa kuumizwa ndani, kuna wakati huko ndani wa kujeruhiwa, kuna wakati huko ndani wa kila kitu hakijakaa sawa sawa, lakini kuna wakati wa kukaa vizuri. Lakini pia amesema kuna wakati wa kusema, lakini pia kuna wakati wa kunyamaza. Maana kuna majira Mungu atakuruhusu uzungumze, lakini kuna majira Mungu atakwambia unyamaze. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo utajifunza sio kila wakati wa kuzungumza, lakini sio kila wakati wa kuzungumza, lakini kuna wakati wa kukaa kimya. Kuna wakati unatakiwa unyamaze kimya.
Na kwenye vile vitabu kile cha kutambua silaha, mojawapo nimeeleza silaha mojawapo inaweza kusaidia ni saa ya kunyamaza, unatakiwa unyamaze. Saa ya kuongea unatakiwa uongee. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni moja kati ya nyakati. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kuzungumza, wewe uwe na uhakika kuna wakati wa kunyamaza. Anaposema kuna wakati wa kunyamaza, maana yake kuna wakati utasikia kuzungumza, lakini Roho Mtakatifu atakwambia nyamaza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna wakati utasikia ndani kusema, lakini Roho Mtakatifu saa nyingine atakusaidia, ataweka hata lijamu kwenye kinywa chako kwamba nyamaza, sio majira ya kuzungumza. Lakini kuna wakati Mungu atakuruhusu uzungumze. Lakini pia amejaribu kuzungumza kwamba kuna wakati wa vita, lakini pia kuna wakati wa amani. Kuna wakati wa vita, lakini pia kuna wakati wa amani. Kwa hiyo wewe una uhakika kuna wakati utapita kwenye vita za kila namna, lakini kwenye hili somo utajifunza ya kwamba hizo nyakati hazitadumu. Kuna wakati zitakuja nyakati za amani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna wakati zitakuja nyakati za amani. Huwezi ukapita nyakati za kulia muda wote. Kuna wakati tu nyakati za amani lazima zikujie. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna wakati wa kuchukia, kuna wakati wa vita, wakati wa amani. Kuna wakati wa kuchukiwa, kuna wakati wa kuchukia, lakini kuna wakati wa kupenda. Kuna saa utapendwa, kuna saa hautapendwa. Kuna saa watakujali, kuna saa hawatakujali. Kuna saa watakuwa na wewe, kuna saa hawatakuwa na wewe. Kuna saa wataambatana na wewe, kuna saa hawataambatana na wewe. Kuna saa watakutia moyo, kuna saa hawatakutia moyo. Hayo ni majira na nyakati. Na kama ni majira na nyakati, lazima Mungu akusaidie namna kuyaombea majira yako, pamoja na hayo mazingira yote unayokutana nacho, lakini yale ambayo Bwana ameratibu kwenye ulimwengu wa roho, majira yanapofika yakujilie kama Bwana alivyokusudia. Haleluya, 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 haleluya! Kwa sababu ni majira na nyakati. Ndio maana ukienda kwenye kile cha kitabu cha Danieli mlango wa pili ule mstari wa 21 na 22, anasema yeye hubadili majira na nyakati. Yeye hubadili majira na nyakati. Vile neno anaposema hubadili, maana yake inawezekana kabisa majira ambayo ulitegemea ya kwamba haya majira ninakwama, Mungu anaweza akayabadilisha yakawa sio ya kukwama. Majira ambayo adui alifikiri haya majira kwako ya kukamatwa, saa na yale majira yanafika, Mungu amesha ratibu tofauti. Anashangaa ghafla aliyotegemewa havuki, anashangaa anavuka. Tunasema yeye hubadili majira na nyakati, anabadili kwa ajili ya watoto wake. Ndio maana mkamia lazima ujifunze kuyaombea hayo majira, ili yale ambayo Mungu amekusudia kwenye ulimwengu wa roho yatimie kwako vile ambavyo Bwana amekusudia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na tulikuwa tunaangalia jambo la kwanza, majira yanapofika Mungu huweza kuingilia kati. Majira yanapofika Mungu huingilia kati. Jambo la kwanza tulisema majira yanapofika, kilichopangwa kuja kwako Mungu ukiachilia. Jambo la pili nilisema Mungu aliingilia kati kwenye maisha ya kina Danieli na wengine kwa kutumia malaika, kwa kutumia malaika. Tukaangalia kazi ya kwanza ya hao malaika. Ya kwanza alikuwa anasimama eneo la vita kwa ajili ya kumtetea kwenye vita kabisa. Lakini sehemu ya pili tukasema kazi ya pili ya malaika ilikuwa kuachilia nguvu ambazo Mungu anakuwa ameziachilia anapoenda kwa ajili ya yule mtu. Malaika anapoenda kwa mtu haendi tu na pakeji ya ujumbe, haendi tu kwa ajili ya kushughulika na vita, lakini pia anaenda pamoja pia na nguvu, kuachilia nguvu ili mahali alipokuwa amechoka aweze kusimama na kuendelea mbele. Lakini kazi nyingine ya tatu tukasema malaika Mungu anapoachilia wanakuja kwa ajili ya kukusaidia kukuokoa katikati ya moto.
Hao walienda katikati ya moto, hao walitumbukizwa katikati ya moto, hao walitupwa katikati ya moto. Moto wao ulikuwa ni tanuri kabisa la moto. Kwa hiyo Mungu anapoachilia malaika wake, manake lengo lake mojawapo kukutoa katikati ya moto. Na kila mtu hapa yamkini yuko kwenye moto wa kwake ambao hawezi akamweleza mtu yoyote yule, lakini yupo kwenye moto, lakini yuko kwenye moto. Ndiyo maana akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuzuiliwa kutupiwa kwenye moto, waliruhusiwa kabisa. Wanaangaliwa huku kwamba saa imefika ya kupelekwa kwenye moto. Hakuna aliyekaa na imani, amesema twende tu. Wanasogea hatua ya kwanza, wanaambia twende tu, sisi tumekubali. Wanasogea hatua ya pili, wanaambia ni twende tu, sisi tumekubali habari za Mungu. Wanasogea hatua ya tatu, wanaambia twende tu, sisi tumekubali, hatuna namna. Sikiliza, mpaka wanafika kwenye tanuri la moto, bado malaika wako pale pale, wanawaangalia tu. Haleluya, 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 haleluya! Anawaangalia kile walichokiweka ndani yao. Hawa watu watabadili pamoja na haya mazingira yalivyo. Anatupiwa wa kwanza, anaingizwa kwenye moto, anatupiwa wa pili, anatupiwa wa tatu. Angalia, sawa, wamemaliza kumtupia mtu wa tatu kwenye moto, kwa sababu yale majira kwa wakati ule Mungu alisharatibu ya kwamba wanangu, ni kweli yamkini watapita hapa, lakini haya majira kwao nitakuwa pamoja nao. Angalia kilichotokea wakati wameshawekwa ndani ya moto, malaika naye anatokezea kwenye ule moto. Alafu ghafla na wenyewe wanashangaa, wanasema tuliweka humu ndani vijana watatu, lakini tunamwona na mtu wanne. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Saa ilipofika yale majira, kwa kuwa kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia katika ulimwengu wa roho, Mungu aliweza kuyakamata yale majira, Mungu aliweza kuyashikilia yale majira, Mungu aliweza kuyahatamia yale majira. Saa ambayo wanafikiri wametupwa peke yao, hawakujua kwamba hawakuwa peke yao, bali Mungu alikuwa pamoja nao. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. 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 Na wewe unaweza ukamwita malaika akutoe mahali ambapo ni mahali pa moto. Unaona hapa ni mahali pa moto. Unaweza kusema malaika, ulienda kuwasaidia kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuri la moto. Unasema ninaomba uje na kwangu nisaidie, mahali hapa ni pa moto. Ukatumia malaika, ukasema malaika waje wapate nafasi ya kusaidia. Nilikwambia jana walisaidiwa kwenye moto mahali ambapo hata mama yao baba zao walishindwa kuingia. Nilikwambia kuna mahali pengine hata rafiki zako hawawezi wakafika. Kuna mahali pengine hata mke wako hawezi akafika. Kuna mahali pengine hata kiongozi wako hawezi akafika. Kuna mahali pengine hata rafiki yako hawezi akafika. Anatakiwa afike Mungu peke yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu saa wakati Shadraka na Meshaki wanatupiwa kwenye tanuri la moto, haina maana kwamba walikuwa hawana marafiki. Marafiki walikuwepo na walikuwa wanapiga nao stori, walikuwa wanaongea nao, lakini saa imefika kwenye moto, wakasema nendeni wenyewe kama mlivyo. Kuna saa unaweza ukabaki peke yako, usiogope, malaika wako pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na nikakwambia yule malaika alipokuwa anawatoa kwenye moto alifanya kitu gani? Lakini kazi yake ya nne nikakwambia wale malaika ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa taarifa, na nilikueleza taarifa karibia tatu ambao wale malaika walikuwa wamezibeba kwa ajili yao. Leo nataka nisogee jambo la tatu, kwamba Mungu anaweza kuingilia kati. Mungu anaweza kuingilia kati. Nataka nizungumze jambo la tatu ambalo nilikuwa nimeliishia njiani. Mungu anaweza kuingilia kati majira yanapofika. Majira yanapofika, uliandika jana, majira yanapofika, Mungu anaweza kuingilia kati dhidi ya hekima zilizobeba uovu, dhidi ya hekima zilizobeba uovu. Majira yanapofika, Mungu anaweza akaingilia kati dhidi ya hekima zilizobeba uovu.
Hekima ni namna ya kuyaendea mambo. Hekima ni namna ya kuyaendea mambo. Hekima ni namna ya kutenda jambo. Hekima inakusaidia, inakuamulia utende wapi, saa ngapi na kwa namna gani, na kwa namna gani. Hekima inakuamulia namna ya kutenda jambo, saa ngapi, mahali gani, na kwa namna ipi, na kwa namna ipi. Hekima inakuamulia kabisa. Narudia tena, hekima inakuamulia namna ya kufanya mambo, ufanye wapi, saa ngapi, kwa nani, kwa majira yapi, kwa namna ipi. Ninaposema kwa namna ipi, nazungumza kwa njia iliyo bora. Hiyo ni hekima, kwa njia iliyo bora. Unaweza ukafanya mambo lakini umefanya kwa njia isiyokuwa bora, wanasema huyu mtu amepungukiwa hekima. Sasa mimi nataka nikufundishe kwamba majira yanapofika, Mungu anaweza akaingilia kati dhidi ya hekima zilizobeba uovu. Manake sio hekima zote ziko salama, kuna hekima zingine ndani yake zimebeba uovu. Zinaonekana nzuri kwa nje, lakini ndani zimebeba uangamivu. Zinaonekana nzuri kwa nje, lakini ndani yake zimebeba mauti. Nasema hivi, kuna hekima zingine zinaonekana nzuri kwa nje, lakini ndani zimebeba mauti, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia package ya hekima ukaiona kama hekima, lakini mwisho wa ile hekima inakupeleka kwenye mauti. Kama mauti kwenye familia, mauti kwenye maisha yako, mauti kwenye ndoa yako, mauti kwenye kazi zako, mauti kwenye utumishi wako. Inaonekana kama ni hekima, lakini hekima inayokumaliza. Kile kitabu cha Danieli, Danieli mlango ule wa kwanza, ule mstari wa 4, nitasoma ule mstari wa 5, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 8, alafu nitaruka nitasoma ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 16. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai, na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3. Ule muda wa miaka 3 ni majira yaliyokuwa yameamuliwa kwa ajili yao, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwa hiyo baada ya miaka 3 wakiendelea kula kile chakula, kile chakula kilikuwa kina uwezo wa kuwafanya waweze kusimama mbele ya mfalme. Angalia mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwambia yule mkuu wa matowashi amemruhusu asijitie unajisi. Mstari wa 12. Tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10. Majira mengine utujaribu sisi muda wa siku 10 ndani ya ile miaka 3. Ndani ya miaka 3 Danieli anasema utujaribu sisi kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama La Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la kwanza nachotaka uone, kile chakula kilikuwa kimebeba nini? Kile chakula kilikuwa kimebeba nini? Hiyo ndio jambo la kwanza. Kile chakula kilikuwa kimebeba nini? Na kwa nini mfalme aliamua kuwapa chakula special? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la kwanza, kile chakula kilibeba nguvu. Kile chakula kilibeba nguvu. Kile chakula kilibeba nguvu. Aina ya nguvu iliyokuwa imebebwa kwenye kile chakula ilikuwa ni nguvu ya kufisha cha Mungu ndani yao. Sio tu kilibeba nguvu, na nimekutajia aina ya nguvu. Chakula kile kilikuwa kimebeba nguvu. Aina ya nguvu iliyokuwa imebebwa kwenye kile chakula ilikuwa ni nguvu ya kufisha kilichokuwa kimekaa ndani yao, kitu cha kimungu. Kwa hiyo saa wanakula kile chakula, ndiyo saa ambayo wanaingiza aina fulani ya uharibifu, kiwango fulani cha uharibifu ndani yao. Kwa nini nasema ilikuwa ni saa wanaingiza kiwango fulani cha uharibifu? Kwa sababu walipewa walishwe kile chakula kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu. Kwa hiyo wakila leo kuna kiwango fulani cha uharibifu kinakaa ndani yao. Wakila kesho kuna kiwango fulani cha uharibifu kinakaa ndani yao. Wakila mwezi ujao kuna kiwango fulani cha uharibifu kinakaa ndani yao. Wakimaliza mwaka, mfalme anajua kuna kiwango fulani cha uharibifu kimekaa ndani yao. Walipewa miaka mitatu. Kwa kile chakula kilikuwa kinapoenda kule ndani, kile kinavuruga vile vitu vya kimungu. Lakini angalia kazi ya pili ya kile chakula. Kazi ya pili ya kile chakula, kile chakula kilikuwa kimebeba unajisi. Kile chakula kilikuwa kimebeba unajisi, wanajisiwe kupitia kile chakula. Unajisi ni kitu kichafu. Kwa hiyo kama kilikuwa kimebeba unajisi ndani yao, manake saa wanapokula ndiyo saa wanapojichafua. Na angalia, kadri wanapozidi kujichafua ndivyo ambavyo wanaondolewa mbele za Mungu, alafu wanapata kibali upande wa giza, kwa sababu kile chakula kilikuwa kinawatoa kwenye ufalme wa Mungu, kinataka kiwaingize kwenye ufalme wa miungu. Kwa hiyo kile chakula mfalme aliona wakila kwa muda wa miaka 3 watakuwa wamenajisiwa kabisa. Na wewe unajua kabisa anaposema umenajisiwa ni aina fulani, wakati fulani ni aina fulani ya dhambi ambayo imekaa ndani ya mtu. Na kwa sababu hiyo itakuondolea mpaka ujasiri hata wa kusimama mbele za Mungu. Itakuondolea ujasiri kabisa hata wa kusimama mbele za Mungu aliye hai. Angalia jambo la tatu kwenye kile chakula. Kile chakula kilikuwa kimebeba mamlaka ya kuwatoa kwa Mungu, kuwaingiza kwenye mamlaka ya kwake. Kile chakula ndani yake kimewekewa mamlaka. Kwa hiyo kadri wanavyokuwa kula, kumbuka palipo na mamlaka, uwe na uhakika kuna ufalme ulioachilia hiyo mamlaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa angalia, kama kile chakula kilikuwa kimebeba mamlaka na falme kule ndani, na mfalme ndiye aliyekuwa amekiandaa, kuna namna alivyokitengeneza ambavyo mamlaka ya Mungu ndani yao itakuwa inaisha taratibu. Wakati huo watakuwa wanatamani kuwa na mamlaka nyingine, sio ya Mungu aliye hai kabisa, kwenye kile chakula, kwenye kile chakula. Kwa hiyo nakuta mtu anaanza kubadilika taratibu. Lakini angalia jambo la nne, kile chakula kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya kuondoa hekima na maarifa ya kimungu.
Wapewe hekima na maarifa ya mfalme. Kumbuka tulipoanza kusoma, vijana wenye hekima, wenye maarifa, wataua, waungwana, wenye maarifa. Kwa kile chakula waitaka kiwe kinashughulika na ile hekima na ile maarifa ya kimungu. Waanze kupokea maarifa nyingine ambayo haitokani na Mungu. Chakula ndani yao ndicho kilikuwa kimekusudiwa. Lakini mwisho, jambo la tano, kile chakula mwisho kile chakula kilikuwa kinawaandaa kwa ajili ya kuja kusimama kwenye ufalme wa mfalme aliyekuwa na miungu yake. Mwisho wa hicho chakula chote, baada ya miaka 3 waweze kusimama mbele ya mfalme. Umeelewa manake? Manake sasa ndani ya miaka 3 watakuwa wameondolewa ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, watakuwa na ujasiri wa kusimama kwenye miungu mingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Shadraka na Meshaki kilichosema. Biblia inasema wakaazimia mioyoni mwao wasije wakajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, hata kama ni kizuri. Aliwapa na posho, lakini aliyokuwa amepewa kuandaa, walipomweleza akasema, mfalme atakapokuja kuona ndani ya miaka 3 nyinyi mmekonda, mmeharibika, anasema kwangu itakuwa ni hatari sana. Alafu anamwambia, anasema ninaomba mle, maana mfalme ndiye aliyetoa maelekezo. Angalia kilichotokea. Akasema basi naomba usipate shida, tumepewa miaka 3, anaambia tupe siku 10, alafu tutatujaribu kwenye hizo siku 10. Sisi tutakuwa tunakula tu mtama pamoja na maji. Hebu sema mtama pamoja na maji. Sema mtama pamoja na maji. Sema mtama pamoja na maji. Umeelewa? Sasa mtama sio mtamu. Ndio maana saa nyingine ukifunga kuna vitu lazima uweke pembeni. Anakula mtama, wanakunywa maji, wameacha vyakula vyote vizuri vya mfalme. Anasema ndani ya siku 10 uje utujaribu. Wakawa wanakula mtama, wanakunywa na maji ndani ya siku 10, lakini posho ya mfalme inakuja kama kawaida. Mfalme akipokea anakaa nayo pembeni, hawapi, anawapa wengine, ila wao hawapi. Anasubiri ya ndani ya siku 10, kwamba ndani ya siku 10 tukiona wamekonda, maisha yao yameharibika, wao wenyewe watakubali. Lakini ndani ya siku 10 zilipofika, walipowasimamisha mbele ya vijana wengine walioonekana wao ni bora kuliko waliokuwa wanakula kitu chakula cha mfalme. Umenielewa? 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 Unaanza kuelewa chakula kile kilikuwa kimebeba kitu gani? Chakula kile kilikuwa kimebeba mambo gani? Sasa tujaribu sisi ndani ya siku 10, halafu utaona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu sema siku 10. Sema siku 10. Sema siku 10. Siku 10 walisema utujaribu. Kuna mambo yako ndani yako, saa nyingine adui anakusubiria, umetamka kabisa ya kwamba Bwana hapa ananivusha, alafu na adui naye amekaa mahali anakutazama, anakuangalia ndani ya siku 10. Sikia hili neno, maadamu majira na nyakati Bwana ameziratibu, uwe na uhakika hata hiyo saa inapofika. Usisahau akina Shadraka, Meshaki na Abednego walisema, ee mfalme, sikia, hata kama Mungu asipotusaidia, lakini bado hatuwezi kuanguka na kuabudu sanamu yako. Kiwango kichuu sana cha imani kabisa. Nilishataka uone hapo, kuandaliwa chakula na mfalme ni kitu moja kizuri sana. Kukaribishwa mezani ukale na mfalme ni kitu kizuri sana. Kupewa chakula kilichotoka haitebo ni kitu kizuri sana. Yaani chakula kilichobaki haitebo kina ubora kuliko chakula kingine, si ndio watumishi wa Bwana? Si ndio? Hata maandalizi yake. Sasa angalia, Ilikuwa inaonekana ni hekima ya kuwasaidia, ulikuwa unaonekana ni upendo wa kuwapenda. Alikuwa anaonekana mfalme anawajali, anawathamini. Lakini angalia ule upendo wa mfalme ndani yake ulibeba mauti kwa kina Danieli, kwa sababu wangekula tu kile chakula ndani ya miaka 3 wangekufa kiroho, wangekufa kimwili. Na yamkini kimwili wangeendelea kuishi, lakini kiroho maisha yao yalikuwa yameharibiwa. Ilikuja kama nini? Kama hekima. Kuna mambo yanakuja kwako kama hekima, lakini sio hekima. Kuna mambo yanakuja kwako, rekebisha vizuri maisha. Kuna mambo yanakuja kwako yanaonekana kama hekima, lakini sio hekima. Yanaonekana yamebeba kama baraka, lakini nyuma yake si baraka. Kwani hujawahi kuona mtu amekushauri hili jambo zuri sana na wewe umeingia kulitekeleza, lakini angalia mwisho wake na kitu hicho kutana nacho kabisa. Unakuja baadaye unakuja kugundua kwamba aisee, ile jambo lililokuwa linaonekana nzuri sana, alafu saa mnakaribia kufika pale, yeye amekimbia, ishakuwekea mtego nyuma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hekima ya mfalme, lakini ilikuwa imebeba uovu ndani yake. Lakini angalia kwenye Danieli 2:21-22 anasema yeye hubadili majira na nyakati. Mungu alijua haya majira watapita kwenye haya maeneo. Kwa hiyo Mungu alichokifanya aliingilia kati kuwasaidia ili ile hekima iliyobeba uovu isije karibu maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukapata hata nafasi ya kumwambia Mungu, Mungu nitenge na kile hekima ambazo ndani yao zimebeba uharibifu. Watu wanaweza wakaenda kwa mume wako wakaonekana umebebesha neno la hekima, lakini ndani lina uovu. Wanaweza wakaenda kwa watoto wako wakawabebesha neno likaonekana ni maneno ya hekima, lakini ndani yamebeba uovu. Sasa ukianza kuomba maombi ya namna hii, kila wanapotaka kuzungumza hawawezi wakazungumza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa pili. Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani ya mfalme wa Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Nisikilize kwanza hapo. Wamepata taarifa ya kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Wakati huo wanajua wanaye mfalme anayeitwa Herode. Alafu waliposikia wamesema tumepata taarifa na sisi tunataka tuje tumsujudie. Lakini walipopata ile taarifa, Biblia inasema wakafadhaika mioyoni mwao. Mfalme anaingia kufadhaika ndani yake na Yerusalemu pia. Mstari wa 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani. Hebu sema faragani. Sema faragani. Faragani ni mahali pa siri, mahali pa utulivu. Mfalme anaamua kuwaita faragani. Akapata kwao hakika ya muda, majira, nyakati, hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu. Akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Jamani, hiyo taarifa mbaya au nzuri? Hiyo taarifa mbaya nzuri? Jamani, hiyo taarifa mbaya nzuri? Jamani, mfalme anakuja kukuona umejifungua mtoto, si unafurahi?
Kwanza hatakuja na 10,000, atakuja na hela inayoeleweka. Na pia atakuja na jelo na 10,000 na 20,000. Mfalme anawaambia shikeni njia, nendeni, mkishamuona mje mnipe na mimi taarifa, na mimi niende nikamsujudie. Mfalme huyo, jambo zuri kabisa. Angalia kilichofuata. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona hiyo nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhabihu, dhahabu na uvumba na manemane. Na wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nao hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Angalia mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu wakawaue watoto wote wanaume waliokuwapo huko Bethlehemu na viunga viungoni mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule, manake majira, kwa muda ule. Muda upi ambao walisikia, walipata taarifa ya kwamba Yesu amezaliwa? Kwa muda ule aliyouhakikishia kwa wale mamajusi. Haleluya, haleluya. Unakuja kuona aliposema na mimi niende nikamsujudie, alafu na hii ajenda alipoona hawajampa taarifa, alafu anatuma ajenda ya kwamba kamateni watoto wa kiume wote chini ya miaka 5 muwaue wote. Alijua saa ya kuua, na Yesu naye atafanyeje? Naye atakufa. Haleluya, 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 haleluya. Saa ya kufa, wakajua huo muda Yesu ana namna ya kukwepa, na yeye atakamatwa. Wakati ameshawashurutisha watu, anzeni kuua. Kwa hiyo hekima ya kusema kwamba nendeni mkamuone na mimi mje mnipe taarifa na mimi nikamuone, ilikuwa inaonekana ni njema, lakini ndani yake ilibeba mauti, ilibeba uharibifu. Nyanyua kichwa chako niangalie. Huu ulimwengu tunaoishi, yako mambo mengi sana yanakuja kama mazuri, mengine yanapendeza sana, mengine yanavutia namna hii. Utakutana na Wakristo wanasema wanafanya dhambi za kisasa. Hakuna dhambi za kisasa. Pepo ni pepo, dhambi ni dhambi. Yanakuja namna hii, yanapendeza, yanamelemeta, lakini nyuma yake yamebeba uovu, yamebeba mauti. Kwa hiyo lazima ujifunze kwenda mbele za Bwana ili Bwana akusaidie. Kama kuna hekima ambazo zimefichika, zimebeba uovu, mwambie Bwana akutenge na hizo hekima. Kuna watu nafikiri wanakupaga hekima, hawakupi hekima, wanakupa mtego. Ukianza kuomba haya maombi, hautasikia hekima zao tena, zitanyamaza kimya. Hawatakuja, watanyamaza kimya kama hawaleti ile hekima, maana ilikuwa inaonekana hekima, ila ndani imebeba mauti. Wewe itekeleze tu uone. Saa unaitekeleza ndio saa unamalizika. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Saa ya hekima. Kuna mmoja aliwahi kusema, alisema wapo wakupendao upendo wa kukuua, alafu wapo wasiokupenda, ila kuto kukupenda kwao kuna kufanya unakuwa salama. Ni ngumu sana kuelewa, ni ngumu sana kuelewa. Wako wakupendao, ila ule upendo unakuletea mauti, alafu wapo wakuchukiao, ila chuki yao inakusogeza kwa Mungu. Saa nyingine unahitaji watu ambao wanakukasirikia, Usiku na mchana, ili usogee mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Nasikia ndani kuomba, simama. Simama. Nasikia ndani kuomba. Simama, simama. Simama, nasikia tuombe. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo, oh, moyo wangu, moyo, oh, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Naomba shika sadaka yako, tutoe sadaka alafu tuingie kuomba. Maiki naomba mniwekee vizuri, nataka tuingie kuomba. Shika sadaka yako. Lakini pia tuna bahasha hapo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kesho. Wahudumu mnaweza mkasimama hapo, mtu akishatoa sadaka umpe bahasha kwa ajili ya siku ya kesho. Nataka tuna maombi machache hapa tupate kumwambia Mungu aliye hai. Nimesikia ndani yangu kwamba simama hapo, kuna ajenda nataka kuzifanya kwenye maombi. Kwa hiyo wala usishtuke. Wala usishtuke. Shika sadaka yako, ni maombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tumeshika sadaka kwenye mikono yetu. Naomba itakase katika jina la Yesu. Naomba itakase kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunapoachilia sadaka hii kwenye madhabahu yako, e Bwana, wewe Bwana pokea hii sadaka katika jina la Yesu. Pokea moyo wa huyo baba, pokea moyo wa huyo mama, pokea moyo wa huyo mtoto, pokea moyo wa huyo mtoto wako, pokea e Bwana na nafsi yake, pokea na maisha yake, pokea na kesho yake, pokea Bwana na saa tunapoingia kwenye maombi Bwana, tutakabali na utusaidie katika jina la Yesu. Hii sadaka ipate kibali mbele zako na mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Moyo wa karibu kwa ajili ya sadaka. Moyo, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh.
Kwanza mwambie Mungu kama kuna hekima yoyote ambayo ndani yake imebeba uovu, imekuja kwako au inataka kuja kwako, mwambie Bwana abadilishe hayo majira, abadilishe hizo nyakati, kwa sababu wengine saa watakaporuhusu hiyo hekima ije ndani yao, ndio saa ambayo watakuwa wamepigwa ndani yao, wala hawataweza wakatoka tena kabisa, kwa sababu hiyo hekima inapokuja huwa hiji tu, nyuma yake huwa inakuwa ina roho, nyuma yake inakuwa na roho, na kazi yake mojawapo hiyo roho inakuja kupiga kile ambacho Mungu anakuwa amekusudia kwa wakati huo. Wengine kuna hekima fulani walipopokea maisha yao yakaharibika, uchumi wao ukaharibika, ndoa zao zikaharibika, hatua zao zikaharibika. Kuna aina fulani ya hekima ilipita, ilionekana kama ni njema, lakini ndani yake ilikuwa imebeba uovu. Kwa hiyo ombi la kwanza, mwambie Bwana hekima yoyote ile ambayo ndani yake imebeba uovu, mwambie Bwana saa ile na majira yale, wakati hiyo hekima inatoka, wakati hiyo hekima inaachiliwa, mwambie Bwana wewe unaweza kubadilisha majira na nyakati. Mwambie Bwana apite, abadilishe hayo majira, abadilishe hizo nyakati. Anapobadilisha majira, anapobadilisha nyakati, na hiyo hekima ya shetani na yenyewe inapotea, kwa sababu majira yake yanakuwa yameondolewa. Lakini ombi la pili, chochote kile ambacho kilipita ndani yako kwa njia ya vyakula, vikaingia ndani yake kwa ajili ya kufisha vitu ambavyo Bwana ameviweka ndani yako. Mimi sielewi umekula kwa miaka mingapi. Akina Danieli walikuwa wamepewa miaka 3, maanake majira ya miaka 3 yalikuwa yanaweza kutosha kuwabadilisha kule ndani, na mwisho wa siku waweze kusimama mbele ya ufalme wa miungu. Lakini Bwana anayebadilisha majira na nyakati akaingilia kati saa hiyo na majira hayo ndani yao, wakaazimia kutokula chakula cha mfalme. Kuna mambo umegoma kuyafanya, wakasema tutakutenga na ukoo. Kuna mambo umegoma kuyafanya, wakasema wewe tutakutenga, lakini ni mambo mazuri kabisa. Kuna mambo umeacha kuyatenda, wamesema hakika hatutaachilia hata msaada. Sikia neno la Bwana. Akina Shadraka na Meshaki na Abednego walipogoma kula chakula cha mfalme, Bwana aliingilia kati kwa ajili ya kuwasaidia. Haijalishi wamezungumza kwa namna gani, lakini maadamu ndani yako nia yako ni nia kwa ajili ya Bwana, uwe na uhakika Bwana ataingilia kati kwa ajili ya kusaidia na atabadilisha majira na nyakati. Kuna vyakula vingine ulikula ndani yake vilikuwa vimebeba mauti, mauti, na hicho chakula kinasubiria majira na nyakati ilichokuwa kimetamkiwa ili aje kwako. Tutamwambia Mungu chochote ambacho umekula ambacho kiwa kimebeba mauti, kimebeba magonjwa, kimebeba uharibifu, tumwambie Bwana apite, apite huko ndani. Kama kufisha, apite kwa ajili ya kufisha. Kama kutapika, aingilie kati. Kama kutapika, utapike. Lakini unajua saa ulipokula kuna vitu fulani viliharibika, na wewe unaona kama vimeharibika, vinasubiria majira na nyakati. Wakati tunamwambia Mungu kwa ajili ya majira na nyakati, hata kama walikulisha na mauti ikapita hapo ndani, hiyo mauti itakuwa inakuachia. Majira na nyakati za mauti zitakuwa zinabadilishwa. Kwa ishara ya kuomba, hakikisha unaomba. Inua mkono wako juu. Haya maombi sio ya kumshangaa mtu, haya maombi ni ya kwako. Kuna watu Mungu atakuwa anaondolea mauti yaliyokuwa ameweka kwenye majira na nyakati, kama ambavyo walikuwa wamekusudia kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Yeye anayebadili majira na nyakati akawabadilishia. Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Hakikisha unatamka kwa sauti, Wengine mnajiona kama mko vizuri. Haya maombi yatakapokuwa yanapita, utaona kuna vitu vinabadilika ndani yako. Wengine wataanza kuona tumbo kama la moto. Wengine watakuwa wanasikia kama kichefuchefu ndani. Wengine watakuwa wanasikia kama kizunguzungu. Wengine watakuwa wanasikia kama wananyang'anywa namna hii, kama anavutwa namna hii. Tunapoona namna hii, ujue Bwana ameingilia kati na majira yako yamefika ya kuchomoka. Lazima uchomoke. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba.
Kilipopita. Sisi nataka tu tumwambie Mungu. Mungu apite. Kuna wengine mtashangaa hata walikuwa wanaleta chakula wanapotea. Wala usishangae kabisa. Weka mkono wako kifuani, nataka niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, niko mbele ya madhabahu yako. Tumesimama kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uovu na mauti ambayo imepita kwa njia ya vyakula kwa ajili ya vijana ambao wanafanya kazi kwenye ofisi zao, ili waje walete mauti kwenye ofisi ya mtoto wako. Baba, nimesimama mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Ule uovu uliopita ndani yao, ule uovu uliopita ndani yao, kuanzia saa hii Bwana, ninaachilia moto wako lao uende kule kwa ajili yao. Mimi sijui saa hii wako wapi, sijui saa hii wanafanya nini, sijui saa hii wanakula kitu gani, lakini ile mauti iliyokuwa imepita kupitia kile chakula ili waje walete yale mauti kwenye ofisi za watoto wako, ninaiondoa hiyo mauti, naiondoa hiyo mauti, naiondoa hiyo mauti, na hao waliokaa nyuma yao ambao wameachilia hayo maroho nyuma yao, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Kakague kwenye miili yao, kwenye damu, kwenye maji, kwenye maji, kwenye mifupa, kwenye misuli, kwenye vinywa vyao, kila sumu iliyoachiliwa ninaiondoa katika jina la Yesu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, na ile mauti ikaondoke kwenye ofisi zao, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka. Na ile mission naweka na chora mstari kwenye ulimwengu wa roho, haitapita katika jina la Yesu. Watoto wako wanapoondoka, miguu yao ibebe mamlaka yako wanapokanyaga mahali pale, na watakapokuwa wanawapa mikono, Baba kalidhihirishe na kulifunua katika jina la Yesu. Na ule ushirika uliokuwepo na wale watu ukauondoe, na ofisi zao ziwe salama katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Unaweza mkarudi. Unaweza mkarudi. Mungu na awabariki sana. Funika macho yako nimshukuru. Funika macho nimshukuru. Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni Alfa na Omega. Hujawahi fananishwa na hutafananishwa. Umebadili majira ya Ima, umebadili nyakati zake, umemfungua, umemweka huru, umemhurumia, umeponya na watoto wake. Ile saa wakati anawapa madawa alijua anawalinda, kumbe anawaingiza kwenye nyakati zingine. Lakini asante Mungu kwa sababu jioni ya leo umeingilia kati katika damu ya mwana kondoo yako, naye atajua tu ya kwamba Mungu umeingilia kati, kwa sababu hata wakuta wale wenye ule ufahamu, kwa sababu Mungu umeingilia kati katika jina la Yesu. Lakini hujaingilia kati kwa ajili yao peke yao, umeingilia kati hata kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa kubadilisha majira na nyakati. Amelia, mletee majira ya kicheko. Amelaumiwa, mletee majira ya kushukuru. Amechekwa, mletee majira e Bwana mapya katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya hilo. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya kila mmoja, umlinde anapotoka, umlinde anapoingia, linda malango yake, linda kazi yake, linda watoto wake, linda hatua zake. Majira mapya yaingilie kati kwenye maisha yake. Tunaporudi, uwepo wako Katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana. Tunaikabidhi siku ya kesho mikononi mwako. Tupe neema ya kurudi mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Unaweza kumshangilia Yesu tena kwa makofi vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitabu pale mwishoni. Mungu akikupa neema. Kuna vitabu vipya viwili vimekuja. Cha kwanza, tambua silaha za kiroho. Cha pili, namna ya kushughulika na kibali. Na cha tatu kingine, ufahamu juu ya madhabahu, namna ya kushughulikia. Na cha nne, hatua za kuchukua unapokuwa njia panda. Barikiwe, tuonane kesho.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi ya shukrani. Naomba ipo, simama mahali ulipo. Tafadhali naomba usiondoke, simama mahali ulipo. Natamani tumwambie Mungu asante kwa ajili ya neno lake. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wake. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanaona wanatoka? Wangapi wanaona Mungu anawagusa na kuwapeleka viwango vingine? Sasa hiki kitu lazima tukiatamie kwa neno la shukrani, kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa sababu umeachilia siri hizi ili mimi nitoke. Lakini tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya huduma. Nenda kwa Mungu sasa, dakika hii moja, mwambie Mungu asante ukiwa umenyosha mikono yako, funika macho yako. Mungu wetu, kupitia jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambao umempaka mafuta kwa siku hizi tano, ambao siku ya tano tunakamilisha kesho. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kumlinda, kumtunza. Tunakushukuru kwa ajili ya siri hizi ambazo Bwana umeziachilia mahali hapa. Bwana, pamefurika na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana, yale majira na nyakati ambazo umezikusudia kwenye maisha yetu zinakuja kwa upya sasa. Tunaenda hatua nyingine tena kwa utukufu wa jina lako. Chochote ambacho kilizuiliwa na majira na nyakati, Bwana umetupa sasa na ni mali yetu. Tunakushukuru kwa kuwa siri hizi umetufunulia ili tuweze kujua namna ya kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya huduma, asante kwa ajili ya chochote anachokifanya kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, tunarudisha sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Wewe umeinuliwa, wewe umetukuzwa, wewe umetukuka.